Basi episode 5 inaanza miaka 3 nyuma katika kambi ya jeshi ya nchi ya Goguryeo. Mfalme anafanyiwa huduma ya kwanza na Mogul kwenye kidonda ambacho bila shaka kakipata sababu ya mambo yake ya vita. Ila hapo hapo wazee wa malkia wanaambizana upande mwingine, hivi umesikia mzee Miongrim anataka kumshusha malkia sababu tukashindwa kumzalia mfalme? Unajua kama akifanya hivyo itakuwa ni njama zake za kutaka kuutoa ukoo wetu kama koo ya malkia. Mzee mwenzake anamwambia usijali, kama ni kulinda tu hadhi hii basi njia iko. Acha utani, njia ipi hiyo? Si tuna binti mwingine nishamtuma kambini huko, mfalme atamkubali kweli? Kumbe wamemtumia shaman wakamlewesha mfalme Mogul alipoondoka. Kwa hiyo mwanamama kaingia kwenye chumba ya mfalme, mfalme kalewa haelewi, akahisi kwamba ni mke wake. Anaambia nimekumisi sana, njoo basi karibu yangu tufanye yetu. Mfalme akajimegea na kujipakulia minyama, tafuna sana hiyo nyao. Anakuja kuamka asubuhi, he, sio mke wake. Na mwanamama alifanywa kweli yuko hoi, kachelewa kuamka ili basi akimbie, anashtuka mfalme yuko pembeni hapo. Anaambia mwanamama, nakuweka hai sababu wewe ni dada wa malkia, lakini nikikuona next time kichwa utakuwa hauna. Mwanamama sababu anajua misheni yake, anafurahi tu, anajua lazima kitu kitatungwa tu. Sasa sijui kwamba zamani hizo wanawake walikuwa wanajua namna ya kulingisha siku za hatari. Mimi na wewe hatujui, tunachojua sisi dada wa malkia meno 30 nje yote mbili, kisa tu kalala na mfalme. Siku za sasa mfukuzano waendelea, malkia na wale wanaomwenda. Mochika changanyikiwa, kaka ndo nini hiki? Mara wengine wanatufukuza, wengine wanafukuza hao ambao wanatufukuza sisi, na hao White Tigers sisi unawajua balaa lao. Lakini Mogul akakosa tu cha kumjibu. White Tigers wenyewe wakawa wana attract tena. Mmoja anaambia mkuu, wameenda njia ya kushoto huko tofauti na ile ya feri. Mkuu anaambia mwanae Galro aongoze kwa mara ya kwanza, aoneshe watu wa kabila yao kuwa yu tayari kwa vita na kuchukua uongozi. Basi akachukua ile kiilizi chao, anaambia baba, nitawakamata kwa namna yoyote ile. Kisha wakatoka huku palace. Mfalme akaletewa nguo za kuvalishwa kwa ajili ya mazishi yake, lakini El Paso akawa anakumbuka maneno aliyoambiwa na wazee kuwa katika waliojua kwamba mfalme amefariki kuna mmoja atakuwa ni spy. Sasa akawa anawaza kwamba atakuwa ni askari Milu, lakini hapana, mbona yule alikuwa anashibana sana na mfalme? Au ni sekretari Sungu? Inawezekana, maana kama una jambo ambalo linaeleweka kuhusu yeye umndani, Songu mwenyewe akana muandaa mfalme fresh. Mara tena kuna mfanyakazi hapa akatuma kunguru kwa kuhani mkuu huko sehemu inaitwa Sabayogol. Sini na hama hapo mpaka kwenye hekalu hilo, anaonekana kuhani huyu mwanamama kutoka nyumba ya Yeonbal anapokea ujumbe uliotumwa kutoka Palace, kisha anakumbuka kuwa Sabi yule shaman wa Palace alimwambia anamuona prince wa nne akiwa mfalme wa nchi hiyo. So alipopata hiyo message akafurahi na kukaza sana kwenye sala. Lakini naamini kwamba huyu mwanamama hafurahi tu sababu anampenda malkia, kuna jambo lake limejificha ndani ya haya ambayo anayafanya. Huku ikulu wazee wa malkia wanaongea, baba halisi wa mtoto anawaza, aisee, mwanangu atakuwa kafika kweli kwa Balji. Na vipi kama jamaa akakataa kabisa kumuoa, sitakuwa tabu. Mzee mzake anaambia usijali, hilo litakaa sawa tu, sema jambo la muhimu hapa ni moja. We hawisi kama tubidi tumshushe El Paso na kuhakikisha kuwa nyanja zote muhimu humu Palace zinasimamiwa na ukoo wetu. Maana jamaa anajifanya msafi nje, lakini kwa ndani ni mnafiki sana. Mzee anakuwa tu obvious, maana ghafla Palace imeanza kuwa sehemu ya mchezo wa kuwindana tena. Upande wa pili wa Palace walikuwa walinzi bado tu wanatafuta kwamba lile ua au dawa itakuwa kwa chumba cha nani. Mara mmoja akapata ua limetundikwa tu, mlinzi wa pili akaipata ile dawa kwenye kitanda cha dada wa Malkia. Unakumbuka aliificha mzee wake alipoingia mara ya mwisho, akasahau kuitoa bana ile dawa. Siku zote mwisho wa ubaya huwa ni aibu. Wakati hawa wanaisanukia dawa, Malkia bado anaendelea kuzikata kilomita. Wamefika mahali Mogul anasema, mkuu, acha nitazame basi ramani tena vizuri nione tuendaje. Wakaicheki pale na kushauriana wafanye nini, lakini bado dada yake anasisitiza Malkia, mimi naona kama huku ni hatari sasa hivi, na kama tukiendelea na hii njia tutakamatwa tu. Mimi nachoona hapa bora tuzetu kwa third prince. Mwanamama anaambia sister, kwa fourth prince ni lazima tutafika tu, weka zabuti, hakuna ku give up. Mochi yeye kamvuta yuwa pembeni, sikia mtoto mzuri, hawa Tigers sio mchezo rafiki yangu, utapigwa uchanganyikiwe kama ukibaki hapa. Sasa sikia, mimi nimepata hela ya kutosha, twenzetu tukimbie eneo hili. Mwanadada anagoma, Malkia anatazama kunguru hayuko. Anamuuliza Mogul, hivi wahisi Third Prince amesikiaje kuhusu sisi mpaka kututumia wawindaji wakati tulikubaliana sisi tu wenyewe kwamba tunaenda wapi na tunatoka muda gani? Mogul anaambia lazima kutakuwa na panya katika safari yetu hii. Malkia akimcheki dada yake anamhisi kabisa yeye ndo anaye snitch mambo. Yuko pale anawaza, jamani tusiende mbali aisee, watu waweze kumkamata Malkia. Mwongoza safari anaamuru waanze kuondoka. Muda huo White Tigers nao wanawakaribia safarini. Malkia akawa anajaribu kuwaza hizi hints watu wanapataje, akikumbuka matukio ya dada yake ndo akajua kabisa kwamba yeye ndo ambaye anaharibu mambo. Nje Mochi anaongea na Mogul anaambia, jamangu, mimi nataka tu kuendesha farasi aisee, sio kufa huku. Yaani haya yote ya kuniua ni ya nini rafiki yangu eh?
Mbona mnanifanyia hivi? Lakini Mogul anamshika bega, anaambia jamangu, mfalme amefariki. Unasemaje? Huku palace waziri akapelekewa ile dawa. Aliponusa anasema mbona hii kama inanukia kama silk tree hivi? Mganga anasema ndio, ina harufu hiyo pia, ni lazima itakuwa imetengenezwa humu humu palace katika sehemu ya madawa. Alipofika kule kucheki kila kitu kikawa kinamuelekea Shaman Sabi, ikabidi wamvisit. Kwa mwana mama, kwa nini ulimpa headmaid hii dawa? Anasema kuna kitu alikuwa anakitaka. Mimi kwa lugha rahisi ni kwamba tu nimemsaidia kukitimiza ama kutimiza jambo lake. Ni lipi hilo? Akawa aseme. Waziri anambia kamata huyo tuondoke naye. Wanatoka tu nje, kuna watu wakawavamia, wakafanikiwa kuwaua, lakini kwa bahati mbaya sana Sabi akawa kashapigwa kisu. Kwa hiyo potential suspect katoweka. Ni kama vile yani kesi imeanza namba moja. Elpaso akawa haelewi amekuja kumua yeye au Sabi. Na kama Sabi kwa nini katika kipindi ambacho yeye katoka kumkamata? Malkia safari yake ikaanza kupata misukosuko tena. White Tigers wakaja tena kummaliza Malkia Mochia na haha kweli, maana yeye ndo anayeendesha farasi, anajua hata mishale ikianza yeye hawezi achia. Kwa hiyo kila mara akisikia White Tigers anachanganyikiwa balaa. Wazee wa kazi wakawaharibia na kuanza kurusha mishale. Mochi hata avute kamba vipi, mzigo hautembei. Malkia alipoona mambo yanazidi akatoka na yeye. Mochi anaambia mkuu, hii ni hatari, akishirikiana na Mugul. Malkia anasema weta mzigo Mugul, acha kelele. Akapewa mshale akaanza kuwachapa wale jamaa na mishale kama vindege hivi. Wale jamaa wakapiga kamba moja kama enka ya meli kwenye kijumba cha Malkia ili mzigo uweze kusimama. Ikambidi basi Mogul achukue shoka akate kijumba kikesha tu kuangukia wale jamaa wa nyuma. Kwa hiyo wachache wakadedi kutokana na hilo jambo, na ikawapa muda kidogo Malkia na watu wake waweze kusonga mbele. Hapo wakawa wameanza kupita katika njia inaitwa Baetu. Unaambiwa njia hiyo imetengenezwa na mawe juu makusudi ili kama mtu anafukuzwa na adui yatumiwe kwa ajili ya kuweza kumwangusha adui yake. Hayo yote Malkia aliambiwa na mume wake kipindi mume wake bado yuko hai. Basi farasi za nyuma zikasogezwa mbele, zile kamba Mogul akawa anazikata zinazoshikilia mawe, akawa yanawaangukia wale White Tigers, na hapo ndio ukawa mwisho wao. Alafu Malkia alivyo na hesabu, alipojua mawe yanashuka, Garo mtoto wa mkoa wa White Tigers alipokuwa anamkaribia hakumpiga mshale yeye, akampiga farasi wake. Kwa hiyo jamaa akaanguka pale, anataka kukimbia, mawe nayo akamwangukia. Mzee yuko nyuma, anakuja anakuta wale wa mwanzo wote wameuawa, akiwemo na mwanae. Mzee hasira zilizidi sana. Hasira hizo zote pia utakutana nazo kwenye episode inayofuata. Na huo ndio mwisho wa episode namba 5. Asante sana. Now playing Queen Woo, mimi naitwa Winani. Kwa heri.